Kifalme
Anasema naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
wa milele.
Anasema maongeo ya enzi yake hayatakuwa na mwisho kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukaona Isaya akitabiri kwa habari ya huyu mfalme anayekuja.
Haleluya.
Na hata Herode alipoambiwa na mamajusi ya kwamba tumeona nyota, mfalme amezaliwa, akatetemeka. Akatafuta aje amuue huyu mfalme anayekuja kupindua ufalme wangu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikakuonyesha jinsi ambavyo Daniel aliona Nebukadreza akaota ndoto, akashindwa kutafsiri, akawa haikumbuki.
Haleluya.
Wachawi, waganga, wenye hekima wa Babeli wakatafuta majawabu wakashindwa. Lakini Daniel Mungu akamfunulia, akamwambia ya kwamba ile ndoto uliyoota ni sanamu kubwa, na lile sanamu kichwa ni ufalme wako. Baada ya ufalme wako kutakuwa na ufalme mwingine, na baada ya ufalme mwingine kutakuwa na ufalme mwingine, kisha kutakuwa na ufalme wa tatu. Lakini Nebukadreza pia aliona ya kwamba lile sanamu lilitoka jiwe likapiga lile sanamu likavunjika vipande vipande. Na anasema lile jiwe halikutengenezwa kwa mikono ya nani? Ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Daniel anatafsiri ile ndoto, anamwambia katika siku za ufalme huo wa nne Mungu atasimamisha ufalme.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu sema atasimamisha ufalme.
Atasimamisha ufalme.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema Mungu atasimamisha ufalme ambao utavunja vunja na kuangamiza falme hizi zote. Anasema na huo ufalme hautakuwa na mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua ni ufalme gani? Ufalme wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Fungua Luka sura ile ya kwanza mstari ule wa 31. Luka sura ile ya kwanza. Luka sura ile ya kwanza. Legabrahasatia. Luka sura ile ya kwanza mstari ule wa 31. Unampenda Yesu Kristo?
Haleluya.
Sema nakupenda Yesu Kristo.
Nakupenda Yesu Kristo.
Luka sura ile ya kwanza mstari ule wa 31 anasema tazama.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
33 anasema
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Umeona Yesu Kristo amezaliwa na anakwenda kuzaliwa, na malaika anamwambia Bikira Maria utachukua mimba, na huyu mtoto atakayekuja anakuja kama mfalme. Hebu sema kama mfalme.
Kama mfalme.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nilikuonyesha wiki iliyopita Yesu hakumung'unya maneno mbele ya Pilato. Pilato anamuuliza wewe ni mfalme? Yesu anasema wewe wasema. Maana yake pigia mstari, ni hakika kabisa mimi ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoongelea Ukristo sio dini.
Haleluya.
Hebu mwambie jirani yako sio dini, ni ufalme.
Sio dini, ni ufalme.
Bado mtu hajaelewa. Mwangalie vizuri, mwambie Bwana hapa uko kwenye dini, umeingia kwenye ufalme, na wewe ni mwana wa ufalme.
Hapa upo kwenye dini, umeingia kwenye ufalme, ni mwana wa ufalme.
Acha kuishi kinaniu,
Acha kuishi kinanio.
kwa sababu watu wengi hawajaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Watu wengi, Wakristo wengi hawaelewi. Wao walitakiwa watawale. Bwana Yesu asifiwe. Wawe vichwa. Unasikia? Kwa mfano ukifuatilia wa Israeli kwa agano tu lile la kale, kwa torati ile ambayo Mungu aliwapa, wameshikilia hadi leo, wana namna wanatawala ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna namna wanauongoza ulimwengu, lakini Wakristo inatakiwa iwe zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hebu sema inatakiwa iwe zaidi, kwa sababu sisi ni ufalme.
Inatakiwa iwe zaidi, kwa sababu sisi ni ufalme.
Rosa lagahata.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema mimi ni ufalme.
Mimi ni ufalme.
Inatakiwa iwe zaidi. Kwa ufalme wa Kristo umeanza, na Yesu Kristo anaanza kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Alipokufa na kufufuka katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari ule wa 5 na 6, anasema tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mkuu wa wafalme wa dunia hii. Anasema yeye atupendaye Na kutuosha dhambi zetu. Kwa nini? Kwa damu yake.
Kwa damu yake.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema na kutufanya kuwa ufalme.
Hallelujah. Ufalme.
Sema mimi ni wa ufalme.
Mimi ni wa ufalme.
Kiingereza anasema I am royalty. Sema mimi am Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah. Sema mimi ni wa ufalme.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni wa ufalme.
Sije ukajing'ata bure. Kwa wewe ni wa ufalme. Na unapaswa kuelewa ufalme huu ulioingia ni ufalme wa namna gani. Huu ufalme hauzuiwi na mazingira. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sema hauzuiwi na mazingira.
Hauzuiwi na mazingira.
Hivi naongea na watu sahihi hapa kweli? Au hamtaki kuwa ufalme? Nasema basi sisi makapuku. Walala hoi. Tunaotaabika. Tusiye na mbele wala wapi. Sema sio mimi huyu.
Sio mimi huyo.
Mimi ni wa ufalme.
Mimi ni wa ufalme.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ametuita katika ufalme.
Hallelujah.
Katika kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa 12. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa 12. Neno la Mungu linasema, Wathesalonike wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa 12 anasema ili mwenende
Ili mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Mungu mwenye kuwaita ninyi ili mwingie katika ufalme wake na utukufu wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema ili mwenende kama ulivyo wajibu wenu. Kwa hiyo nina wajibu wa namna gani nienende katika huu ufalme nilioingia. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Inawezekana wewe ukuwepo wiki iliyopita, lakini unajua ili mtu awe sehemu ya ufalme ni lazima azaliwe kwenye familia ya kifalme. Ni lazima awe na damu ya kiufalme. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyotokea. Yesu alimwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu, hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Inabidi huyo mtu azaliwe mara ya pili. Ndio maana tumezaliwa mara ya pili. Ndio maana roho zetu zimezaliwa mara ya pili. Sisi ni wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni wa tofauti.
Hallelujah. Mimi ni wa tofauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sisi ni wa tofauti. Tumezaliwa na tumeingia katika ufalme. Kwa sasa tu watoto wa ufalme. Sema ni mtoto wa ufalme.
Ni mtoto wa ufalme.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sasa amesema hapa ili mwenende kama ilivyo wajibu. Kwa nina wajibu wangu. Pamoja nimezaliwa katika ufalme, lakini nina wajibu wangu. Namna gani ya kuenenda? Namna gani nikae? Namna gani nifanye katika huu ufalme ili ufalme uwe na faida, ili ufalme udhihirike katika maisha yangu. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haiishii tu kusema kwamba mimi ni wa ufalme, lakini kuna namna ambayo unapaswa kuwa nayo. Waraka wa kwanza wa Petro, Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari ule wa 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari ule wa 3. Neno la Mungu linasema, ahimidiwe Mungu.
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili, ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu.
Endelea, anasema
Tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Petro anasema ahimidiwe Mungu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa.
Mungu,
Sema nimezaliwa na Mungu.
nimezaliwa na Mungu.
Wanapenda kusema hivyo Waislamu, wanapata shida sana kusikia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa wewe ukitaka kuwaongezea maumivu waambie sio Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe nimezaliwa na Mungu.
Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema hivyo vizuri.
Haleluya.
Mimi mwenyewe nimezaliwa na Mungu.
Mimi mwenyewe nimezaliwa na Mungu.
Ni mtoto wa Mungu.
Ni mtoto wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Kwa sababu ufahamu wao uko chini sana, wanafikiria lazima azaliwe kinamna ya kibinadamu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe.
Haleluya.
Kwanza sema ahimidiwe Mungu aliyetuzaa mara ya pili tupate urithi. Uko urithi. Sikiliza, uko nini?
Urithi.
Urithi. Kuna stahiki zako kama mwana wa mfalme. Na Biblia haisemi uongo. Mungu asiyeweza kusema uongo ndiye amesema maneno haya. Kwa ziko stahiki zako, ziko haki zako, lakini lazima ujue wewe wajibu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema lazima niujue wajibu wangu.
Lazima niujue wajibu wangu.
Nikubaliane na wajibu wangu.
Nikubaliane na wajibu wangu.
Nisiwe mkaidi.
Nisiwe mkaidi.
Sasa ndio maana nataka tuangalie kitu kinaitwa jinsi ya kuenenda katika ufalme. Jinsi ya kuenenda katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jinsi ya kuenenda katika ufalme. Huu ufalme ambao tumeitiwa. Ya kwanza, kwa namna tofauti ya kufikiri. Hebu sema kwa namna tofauti ya kufikiri.
Kwa namna tofauti ya kufikiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hebu muangalie Yesu Kristo, jinsi ambavyo alikuwa tofauti. Na Biblia inasema yeye ni kielelezo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Alipoongea watu walishangaa, walimuona ni wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa na fikra za tofauti.
Haleluya.
Isipokuwa watu wakaona tofauti katika lugha yako, katika mawazo yako, bado haujaenenda kama mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Isipokuwa unakuona wewe mawazo yako ni kama ya kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakikuona hivyo manake bado haujajua kuenenda kama mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa mfano ukikaa na mimi kwa muda mchache tukaongea, utaelewa tu kwamba kuna namna tofauti nayo ya kufikiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mawazo ya tofauti, wewe mwenyewe utaanza kuona okay, hiki kinatakiwa kiwe hivi, kinatakiwa kiwe hivi, kiwe hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya fikra zangu.
Haleluya.
Kwa kama mwana wa mfalme tuna fikra zetu ambazo zinatupa namna tofauti ya kufikiri. Hatuwezi tukafikiria kuhusu kushindwa. Hebu sema sitakiwi kufikiri kuhusu kushindwa.
Sitakiwi kufikiri kuhusu kushindwa.
Hatutakiwi kuwa na fikra za kushindwa. Hatutakiwi kuwa na fikra za upungufu, fikra za uhitaji, fikra za hofu, za kukata tamaa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa tunafanyaje hivyo vitu? Ni kwa kulipokea lile neno la Mungu na kuliruhusu lile neno la Mungu libadilishe fikra zetu. Nilikwambia mtoto wa kifalme ili aje kuwa mfalme analelewa kama mfalme. Anaambiwa wewe hutakiwi kuongea namna hii, wewe ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hautakiwi kutembea namna hii, wewe ni mfalme, unatakiwa utembee kifalme. Kutokea udogo kuna namna analelewa, kuna namna ya fulani ya kujitambua anajengewa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Namna fulani ya kujitambua, anafundishwa hata kutoa amri. Bwana Yesu asifiwe. Ambia siku moja utamiliki na kutawala vyote.
Haleluya.
Kwa kuna namna fulani lazima uwe ili hao watu wote unaowatawala wakusikilize wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Kwa fikra fulani lazima uwe nazo.
Haleluya.
Na utazipata wapi? Kwenye neno la Mungu. Hapo ndipo raha ilipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Andika chap chap, tunaenda, nataka nikupe tu baadhi ya mistari ambayo inatakiwa ibadilishe fikra zako. Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Warumi sura ya 8 mstari ule wa 31. Warumi 8:31. Neno la Mungu linasema kitabu cha Warumi Sura ile ya 8 mstari ule wa 31. Anasema
Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Soma mstari ule wa 37.
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema Mungu akiwapo upande wetu, Mungu akiwapo pamoja na sisi, Mungu akiwa na sisi, ni nani aliye? Hebu sema ni nani?
Ni nani?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaanza kuruhusu fikra za namna hii ziingie ndani yako, ubadilishe kufikiri kwako.
Haleluya.
Sema serikali haiwezi kunizuia.
Serikali haiwezi kunizuia.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema serikali imeweka mazingira magumu.
Haleluya.
Wafalme sio walalamikaji. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hebu sema mimi ni mfalme, sio mlalamikaji.
Mimi ni mfalme, sio mlalamikaji, ni mtu wa vitendo, ni mtu wa kazi.
Ni mtu wa vitendo, ni mtu wa kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haiwezekani ukawa mwathirika. Badilisha namna ya kufikiri. Wanasema Mungu akiwako upande wetu, nani aliye? Nani? Nimekutajia kubwa kuliko lote, serikali. Watu wengi wanapenda kuilaumu serikali. Huyu nchi bwana, huyu waziri wa fedha, huyu. Katika hii nchi kuna watu bado wanafanya vizuri na mazingira ni haya haya. Ni wewe kwa sababu umeamua kulalamika, kuchukua upande wa mhanga, upande wa mwathirika, upande wa hali ngumu. Kwa akili yako tayari inaona ugumu. Hata Mungu hawezi kusaidia. Hawezi ukauona uwezo wa Mungu. Sema nakataa kulalamika.
Ninakataa kulalamika.
Come on, sema tena nakataa kulalamika.
Nakataa kulalamika.
Ukiona watu walalamika sema sio mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Sio mimi.
Wakuuliza wewe mambo vipi, unaambia utukufu hadi utukufu.
Haleluya. Haleluya.
Nguvu hata nguvu.
Nguvu hata nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Glorious.
Wakiona wakweli ukuu wa Bwana unatawala maishani mwangu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna fikra fulani lazima uzivunje.
Haleluya.
Watu wamejengewa hofu, wamejengewa upungufu. Unaelewa, maisha yako yote yamejengwa katika hivyo vitu, kwamba wewe huwezi. Hata wewe mwenyewe kuna kazi, mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ukisoma neno la Mungu inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Nitiaye nguvu.
Kwa sio tena juu yangu mimi, sio swala la vigezo vyangu mimi, ni yeye aliye pamoja na mimi. Sasa Mungu ndiye anataka mtu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anataka mtu aliyelelewa kwa namna hiyo ili ajidhihirishe. Anasema macho ya Bwana yanazunguka duniani kote akitafuta mtu. Huyo mtu ni nani?
Ni mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema ninayaweza mambo yote.
Ninayaweza mambo yote.
Come on, come on, come on, come on.
Haleluya.
Kuna watu hapa sijui wako hapa, sijui ndio wanawaza nini.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Sema tena vizuri, ninayaweza mambo yote.
Ninayaweza mambo yote.
Sikiza, kuna watu ni mabingwa kusema mchungaji niombe. Sio kwamba ni vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini nakueleza njia iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Njia iliyo bora ni kwamba lazima kwanza wewe mwenyewe ujiseti katika namna ambayo Mungu atadhihirisha uweza wake. Unajua wewe ukisema haiwezekani, Mungu hawezi kuifanya hicho kitu kwako. Yesu alishindwa kufanya miujiza Nazareti kwa sababu wale watu hawakumwamini. Kwa hiyo wameona huyu mtoto huyu tumemwona akijipiga chafya, akijinyea, tumemwona hapa mtaani, leo anasema yeye ni nabii. Biblia inasema hakuweza kufanya muujiza wowote na akashangaa kutokuamini kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Haleluya.
Sema inaanza na mimi.
Inaanza na mimi.
Come on, sema tena inaanza na mimi.
Inaanza na mimi.
Kwa unaondoa zile fikra za kwamba siwezi. Mimi ni mwanadamu tu nina mapungufu. Ondoa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sema sasa niko na Mungu, nimetimilika katika yeye.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote lile kwamba ni la kwetu sisi. Fungua kitabu kile cha Wakorinto. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari ule wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari ule wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari ule wa 5. Biblia inasema
si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Naye ndiye aliyetutosheleza.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Umesikia hayo maneno? Sema si kwamba natosha.
Sio kwamba natosha mimi mwenyewe, ila utoshelevu wangu.
mimi mwenyewe, ila utoshelevu wangu. Sema utoshelevu wangu.
Utoshelevu wangu Ni wa Mungu.
ni wa Mungu. Kwa sio swala la uwezo wangu tena. Haleluya.
Haleluya.
Sio swala la mfuko wangu tena. Sikiza, huwa napiga bajeti za mamilioni. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mamilioni. Kwa sababu najua sio kwa sababu ya kile ninachoingiza kwa mwezi. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ila utoshelevu wangu ni wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema utoshelevu wangu ni wa Mungu.
Ni wa Mungu.
Utoshelevu wangu, ukamilifu wangu ni wa Mungu.
Utoshelevu wangu, ukamilifu wangu ni wa Mungu.
Yeye ndiye aliyenikamilisha, aliyenitimiliza, nimetimilika.
Yeye ndiye aliyenikamilisha, aliyenitimiza, Nimetimilika.
Sikiliza, ni fikra hizo ambazo umelelewa toka udogoni wako. Sasa umekuja katika utu uzima, umeingia katika ufalme. Ili ufalme ufanye kwa ajili yako, lazima uondoe hizo fikra. Na ndio maana kuna kutafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unalirudia rudia. Ndio sababu natuma message za ukiri zikusaidie wewe kubadilisha fikra zako. Isipokuwa fikra zimebadilika, hauwezi kuona uhalisia wa Mungu katika maisha yako. Utasema Biblia haina majibu. Hii kitabu tukaa vitabu vingine. Ushawahi kuwaona watu wamefikia hapo? Hii kitabu hamna tu, waliandika wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa lazima uwe na fikra tofauti. Fikra tofauti. Kataa mawazo fulani ndani yako. Mawazo ya kwamba hauna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua Petro alienda na Yohana saa 9 wanaelekea kanisa katika hekalu. Mlangoni pale kulikuwa kuna muhitaji anaomba nini? Msaada. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Petro anasema sikuwa na fedha, anasema sina fedha, lakini nilicho nacho ndicho nikufanyaje?
Nikupacho.
Nikupacho. Wewe una nini? Sema nina Mungu.
Nina Mungu.
Sema tena nina Mungu.
Nina Mungu.
Nilicho nacho ni kikubwa kuliko changamoto zote.
Nilicho nacho ni kikubwa kuliko Changamoto zote.
Anasema mnatokana na Mungu nanyi mmewashinda, kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika nini?
Ulimwengu.
Ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Unaelewa hiyo waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 4 tutasoma. Anasema mmewashinda kwa sababu aliye ndani yenu. Sema aliye ndani yangu.
Aliye ndani yangu.
Sema tena aliye ndani yangu.
Aliye ndani yangu.
Ni mkuu kuliko changamoto zote.
Ni mkuu kuliko changamoto zote.
Ni mkuu kuliko madeni.
Ni mkuu kuliko madeni.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mkuu kuliko uhitaji wowote. Unajua hivi ndivyo ninavyofanya nikihitaji majawabu juu ya jambo fulani. Kwa hiyo najishika naanza kutafakari huo mstari. Aliye ndani yangu ni mkuu. Rana masakataka. Allegro sobrata. Aliye ndani yangu ni mkuu. Nina fedha za kutosha katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna jambo limefungwa nataka lifunguke kwa ajili yangu, linafunguka katika jina la Yesu, kwa sababu ninaye Mungu mkuu ndani yangu anayefanya njia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Unanisikia mtu wa Mungu?
Amen.
Kwa kuna fikra fulani lazima uwe nazo. Lakini hiyo haitoshi tu. Kuna lugha. Hebu sema kuna lugha ya ufalme.
Kuna lugha ya ufalme.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hebu sema tena kuna lugha ya ufalme.
Kuna lugha ya ufalme.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Lugha ya ufalme. Kwa kufikiri tu haitoshi, lakini kuna namna fulani unatakiwa uongee. Na kwenye lugha ya ufalme kuna vitu viwili ambavyo nataka tukiongelee. Cha kwanza nakipata katika kile kitabu wa Korinto wa pili sura ile ya Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa 6. Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa 6. Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa 6. Anasema walakini
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu kwa siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu. Hekima, hekima. Kama wana wa ufalme tuna hekima fulani tuisemayo kati ya wakamilifu. Anasema wala ya hao wanao, anasema ila si hekima ya dunia hii.
Hii
Hebu sema si hekima ya dunia hii.
si hekima ya dunia hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema wala ya hao wanaitawala dunia hii wanaobatilika. Anasema bali twanena. Hebu sema twanena.
Twanena nanena hekima ya Mungu katika siri.
Hebu sema nanena hekima ya Mungu katika siri. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unajua hapa naongea kitu kimoja very powerful. Angeweza kusema tunaongea hekima, lakini kuna namna anasema twanena hekima ya Mungu katika siri. Hebu sema hekima ya Mungu katika siri.
Hekima ya Mungu katika siri.
Maana yake ninaongea vitu ambavyo vimefichika, viko katika ulimwengu wa roho. Ninavinena hivyo vitu kama vilivyo katika ulimwengu wa roho. Vitu ambavyo havijaonekana katika ulimwengu wa mwili, lakini mimi ninavinena katika roho. Na ndio maana kila Mkristo lazima ajazwe Roho Mtakatifu na anene kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hebu sema kila Mkristo lazima ajazwe Roho Mtakatifu na anene kwa lugha.
Kila Mkristo lazima ajazwe Roho Mtakatifu na anene kwa lugha.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni muhimu sana. Anasema tunanena, hajasema tunaongea. Twanena hekima ya Mungu katika siri. Biblia inasema yeye aombaye kwa lugha aomba kwa roho. Akili yake haina nini? Haina matunda.
Matunda.
Anenaye kwa lugha hasemi na wanadamu, bali anasema na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mambo ya siri katika ulimwengu.
Haleluya.
Kwa mfano, hata wanadamu wanaelewa kifo ni siri, wanasemaga. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kifo ni siri. Kuna mambo ambayo hayaonekani lakini yamejificha. Roho wa Mungu aliye ndani yako anayajua mambo yote yaliyojificha yanayokuhusu wewe. Kwa unapomruhusu Roho Mtakatifu unashughulika na mambo yale yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unashughulika na mambo yale yasiyoonekana kwa faida yako wewe mwenyewe. Kwa yuko ndani yako anakujalia kutamka maneno katika ulimwengu wa roho. Mstari ule wa 12 anasemaje? Waraka wa kwanza sura ya pili mstari ule wa 12.
Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasili mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Oh, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu.
Umesikia? Anasema sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa nani? Kwa Mungu.
Sema nimempokea Roho atokaye kwa Mungu.
Nimempokea Roho atokaye kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema Roho atokaye kwa Mungu makusudi tupate kuyajua yale tuliyokirimiwa na Mungu. Kwa kuna vitu vingi Mungu amekirimia, viko katika namna ya kufichwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah, hallelujah.
Lakini ili uweze kuyatambua ni lazima Roho Mtakatifu akusaidie kuyakamata vile alivyo katika ulimwengu wa roho. Akusaidie kuyashughulikia vile alivyo katika ulimwengu wa roho. Na namna hii haifundishwi. Ndio maana anasema hapo, anasema nayo twayanena, sio tunayoongea. Kwa tunayanena, ranasi kataka taragruso brahate, tunayanena. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya. Anasema si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu. Sio kama ulivyoenda shule ukaambiwa A, E, I, O, U, baba, mama, kaka, dada, anaenda. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Anasema bali anafundishwa kwa Roho. Kwa Roho. Hebu sema nafundishwa na Roho. Yale maneno ndani yangu ninayoyanena ninafundishwa kwa Roho.
Nafundishwa na Roho. Yale maneno ndani yangu ninayoyanena ninafundishwa kwa Roho.
Anasema tukiyafasili mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu anayaona mambo, anayachukua kwetu, anatupa kuyafasili, na tunayafasili yale mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Kwa maana unaweza kukuta unaomba kwa lugha, uelewi nini, lakini ghafla unaanza kulia ndani yako. Katika vile vile kunena unalia kwa sababu kuna vitu Roho Mtakatifu anavishughulikia, anaviona, anavifasili kwa maneno yako. Wakati mwingine unaweza ukawa unaomba, kuna vitu unaviona katika Roho, Roho Mtakatifu anavifasili kwako, vinakuja kama kicheko. Unaomba lakini huku unacheka kwa sababu mambo ya rohoni yanafasiliwa kwa maneno ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema iko hekima tuinenayo kati ya wakamilifu. Anasema ni ile hekima ya Mungu tunainena katika nini? Katika siri. Oh brara hasataka na mazikata leko brahazataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanisikia vizuri? Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Ukiomba namna hii, shetani hata awepo hapo mlangoni haelewi nini kinaendelea. Kwa anabaki tu huyu anashughulikia nini? Ghafla anaanza kuona mambo yake yanaharibika. Kwa sababu tunanena, tunaamuru mambo ya rohoni kwa siri. Sema asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Oh, asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Kwa lugha ya ufalme ulioweka ndani yangu.
Kwa lugha ya ufalme ulioiweka ndani yangu.
Sema tena asante Roho Mtakatifu kwa lugha ya ufalme ulioweka ndani yangu.
Asante Roho Mtakatifu kwa lugha ya ufalme ulioiweka ndani yangu.
Sikiza, hata kama bado hujaanza kunena kwa lugha, iko ndani yako. Siku ile ulipompokea Roho Mtakatifu, hiyo lugha ilikuwepo ndani yako. Ni vile hujajifunza kumwachilia Roho Mtakatifu achukue nafasi. Hautanena kwa kufikiri kwa akili, sio kwa kupangilia kwa akili. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema kama vile ambavyo Roho anatufundisha ndivyo ambavyo tunanena. Mandele grahastaka alegasi katai dara brahanze liga hateke tozika dahaya prarusa kateke. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Na kadri unavyoongezeka, kadri unavyoongezeka, utakuwa unaomba, unaelewa unachokiomba. Roho Mtakatifu anakupa kuelewa unashughulikia nini. Roho Mtakatifu anakupa kuona ni nini ukifanye kuhusiana na yale unayoomba. Sisi ni ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hey! Bwana Yesu asifiwe. Sema sisi ni ufalme, sio watu wa babaishaji.
Hallelujah. Sisi ni ufalme, sio watu wababaishaji.
Haleluya, haleluya. Kwa nikitaka kuyamaliza mambo, sianze hata kuingia Bwana wewe nitetee, nionekanie, ukanitoke. Naanza tu, nikaanza kumsifu Mungu. Lega sakata paraguza brahande rekete shita kabaya larusa. Hey. Wakati huo Roho Mtakatifu anaanza kuleta vitu kuhusiana na kile ninachokiombea. Kwa naanza kuelewa ni nini nifanye. Unajua katika kuomba ndiko ambapo kuna impartation, kuna kuvikwa nguvu na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kazi.
Hallelujah.
Katika kuomba ndiko ambako mwongozo unapatikana. Unaelewa ufanye nini. Sikiza, shetani sio mjomba wako, sio shangazi, sio bibi, sio nani, kwamba utamuelewa kwa namna ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anafanya katika ulimwengu wa roho. Kwa ili uweze kushindana naye lazima na wewe ushindane katika namna ya kiroho.
Ya Roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Unanisikia vizuri?
Hallelujah.
Ukienenda tu kwa mwili kwa maombi napiga napiga, kumbe wenzio sio swala la kupiga. Bwana Yesu asifiwe. Ni amefunga kamba.
Hallelujah.
Wewe unakazana kupiga. Unapiga, mzigo umefungwa pale. Utahangaika sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Noa anasema mzidi kwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nini? Wa nguvu zake.
Wa nguvu zake,
Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya nini?
damu na nyama.
Usifikirie kwamba yule unayemwona ndio tatizo. Iko roho nyuma yake. Isipokuwa umeshughulika na ile roho, hautaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lolote unaloliona ambalo halileti raha ya Mungu ndani yako, iko roho nyuma yake inayosimamia lile jambo.
Hallelujah.
Kwa tunasema hekima katika siri.
Hallelujah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Tunashughulika na vitu katika siri. Iko hekima tuinenayo kati ya wakamilifu.
Kamilifu.
Hekima ya Mungu. Sema nanena hekima ya Mungu.
Ninanena hekima ya Mungu.
Sema tena nanena hekima ya Mungu.
Ninanena hekima ya Mungu.
Ona mazakata kabrahasata.
Rakabriasta kabahasha.
Na unajua ni wiki ya kuomba. Hii wiki hanalika brahasata.
Hallelujah. Hai rakadaragara.
Wiki ni ya kuomba. Jumatano tutakuwa tumefunga. Bwana Yesu asifiwe.
Zikala.
Jumatano hii tutakuwa tumefunga tukiombea nchi.
Hallelujah. Rikabrasa.
Lakini kama unataka ujazo wa Roho Mtakatifu pia njoo. Kutakuwa kuna namna ya tofauti sana.
Zelerikabras. Rekisa.
Lakini pia mwezi huu siku 21 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 21, Team Jesus tuna maombi ya kufunga.
Zakaria.
Kwa kama una nafasi shiriki.
Harikabras. Rakades.
Rakasikata.
Rakades.
Mando razataka. Maisha yako yameenda katika uelekeo wa juu na mbele tu kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Zukalahasa. Hallelujah. Za Roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sema nimeunganika na Roho Mtakatifu.
Nimeunganika na Roho Mtakatifu.
Mimi ni mwana wa ufalme.
Mimi ni mwana wa ufalme.
Ninaishi kiufalme.
Ninaishi kiufalme.
Ninatenda kiufalme.
Ninatenda kiufalme.
Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yangu kwa nguvu.
Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani kwa nguvu.
Haleluya, haleluya.
Ayaga.
Unajua Yesu anawaambia wanafunzi wake, wanalalamika, Bwana, wakati huu ndipo unaporudishia wana Israeli ufalme.
Hallelujah.
Anambia msisumbuke nayo, si kazi yenu kujua. Anambia lakini mtapokea nini?
Nguvu.
Nguvu. Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Alijua wanachohitaji hawa ni Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu ndiye ninayemhitaji katika maisha yangu.
Hallelujah. Roho Mtakatifu ndiye ninayemhitaji katika maisha yangu.
Roho Mtakatifu ndiye ninayemhitaji katika maisha yangu.
Roho Mtakatifu ndiye ninayemhitaji katika maisha yangu.
Hey!
Gloria gahasta kaba.
Amazakataka.
Hari gabrandele kosi.
Hebu simama kwa miguu yako. Le gran sodobra azataka. Rarusa kadele gobra akate. Terike seteke amando.
Asia.
Anza kumshukuru Mungu kwa maneno yako.
Rakadeza takaba.
Legabra akataka ya bahar.
Karabasa.
Ribrede soda hakata. Remashika na hanagayade. Legara hazuka takaba. Leprado sokota kamaka. Takaradu soparahane.
Hallelujah.
Wiki hii nimekwambia ni wiki ya kuomba.
Hallelujah.
Aisha, unatenga muda wa kuomba kuliko wiki zozote zile.
Hallelujah.
Yaani nenda zaidi ya ratiba yako ya kawaida ya kuomba.
Rarekabrahasadesia.
Kwa sababu fulani tunaingia robo ya mwisho ya mwaka na kuna utukufu usio wa kawaida, mafuriko yasiyo ya kawaida.
Peace. Gloria God. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya. Nisikilize vizuri, namna isiyo ya kawaida.
Hallelujah. Kawaida.
Sasa kwa kanisa la Mungu iko hivyo. Lakini nataka wewe uombe, upate muda wa kuomba wiki hii.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ili ujiunganishe.
Glory.
Tunapoingia kuanzia tarehe 1 itakuwa ni tofauti sana.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama kuna mambo yalizuiliwa kwako, yalicheleweshwa au kuna namna hayajatokea, miezi minne kuna utukufu usio wa kawaida katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Kuna utukufu usio wa kawaida. Ndio maana nimekuambia pata muda wa kuomba, kwa sababu katika kuomba kuna kuvikwa nguvu. Katika kuomba kuna kupewa uongozi na uelekeo. Bwana atakuonyesha na atakwambia nini ufanye, hatua gani uchukue.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu.
Wiki hii, sema wiki hii ninaomba katika roho.
Wiki hii ninaomba katika roho.
Wiki hii ninaomba isivyo kawaida, Kadri Roho Mtakatifu anavyoniwezesha, ninashughulika na mambo yote katika wiki hii.
Wiki hii ninaomba isivyo kawaida. Kadri Roho Mtakatifu alivyoniwezesha. Ninashughulika na mambo yote katika wiki hii.
Weka sawa mambo yote katika wiki hii, katika jina la Yesu.
Weka sawa mambo yote katika wiki hii. Katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Praise.
Na ndio maana nimetangaza tuna maombi ya siku 21.
Glory bless.
Sikiza, sio kwa nguvu, sio kwa uwezo, ila ni kwa Roho wa Bwana.
Hey, hallelujah. Ni kwa Roho wa Bwana.
Ni kwa Roho wa Bwana.
Ni kwa Roho wa Bwana.
Kwa siku hizi 21, kama una nafasi ungana nasi.
Rika.
Tutakuwa tuna maombi, tunaomba.
Glory. Hallelujah.
Tunamaliza kwa kishindo 2023.
Kwa kishindo.
Hey. Rama, nisikilize. Hakuna majuto. Hebu sema hakuna majuto.
Hakuna majuto.
Hakuna kulalamika.
Hakuna kulalamika.
Tunamaliza kwa kishindo 2023.
Tunamaliza kwa kishindo 2023.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Shukuru Roho Mtakatifu kwa wiki ya maombi, wiki ya kuomba.
Hallelujah. Rakadia Rakaderere Zikatarare saraba.
Radisa taka. Bereberedo rada hasataka. Zima kataka baha.
Rarigande legos.
Tekira brahasataka.
Oh.
Mara mbili zaidi.
Mara mbili
Mara mbili zaidi.
zaidi.
Tunapoanza maandalizi ya msimu ujao.
Hallelujah.
Kama ulidhani umepata mwaka huu, kuna mara mbili zaidi inakuja. Katika jina la Yesu Kristo. Katika kila eneo mara mbili zaidi. Glory to God.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Piga tena kelele za shangwe.